Moja kati ya stori kubwa ambayo imemake headline sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia social networks zingine zote kibao ambazo unazifahamu wewe, ambapo huko pia Gossip Unlocked tumejaa tele, yani ukipita hapo utakutana na GOSSIP. Make sure pia una subscribe chama la wana hapo down, hapo zeni tunaenda wote town. Hata bibie Tanasha Donna ameposti picha ambayo nafikiri kwa mtizamo wake ilikuwa ni picha ya kawaida tu, yani ni kitu ambacho alikichukulia normal tu kwamba anaweza nikapost na nini, lakini inawezekana pia moyoni mwake alikuwa ametarget kwenye hii comment ambazo watu wengi wamemdropishia maneno kibao. Wako ambao wameongea maneno mazuri, lakini pia wako washikaji ambao wamedondosha maneno ambayo sio ya kawaida. So wewe pia unatakiwa kufahamu ni kitu gani ambacho amekifanya bibi Tanasha Donna kupitia ukurasa wake mkubwa kabisa ambao watu wengi wamekuwa wanauaminia. Kuna picha nyingi ambazo amekuwa anaziposti bibi Tanasha Donna, lakini pia urembo wake umezidi kung'aa maradufu zaidi. Yaani siku zinavyozidi kwenda, kila siku ukimtizama bibi Tanasha Donna anazidi kuwa beautiful girl, beautiful baby. Na hii kusema yeye yuko single, wanazengo wengi wamekuwa wanakataa sana kwamba si kweli eti kwamba bibi Tanasha Donna inawezekana akawa single mpaka leo. Kuna comment kibao kwenye hiki kitu ambacho kimekuwa kinaendelea. Na ndio maana pia tukaamua kukusogezea wewe mtazamaji wa Gossip Unlocked. Unaruhusiwa kuandika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Kwa vile ambavyo utaweza wewe unaweza kuandika kile ambacho una feel kupitia kurasa zetu safi kabisa za Gossip Unlocked. Unaruhusiwa kuandika hapo chini, sehemu imeandikwa comment, unafungua ukashusha maoni yako, alafu tukaishi sawa, kwa sababu hiyo ndio njia nyepesi kabisa ya wewe kuweza kuchat ama kuzungumza na Gossip Unlocked. Moja kati ya picha kali ambayo imesumbua sana leo ni picha ambayo bibi Tanasha Donna ameiposti, kwa sababu bibi ukimtizama sasa hivi anazidi kuwa beautiful, anazidi kuwa mkali, lakini kumekuwa na maneno mengi kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Nafikiri hata yeye amekuwa hapendi, kwa sababu imekuwa kama ni ngumu Tanasha Donna kufanya kitu bila ndani yake raia kumtaja Diamond Platnumz. Yani imekuwa ni ngumu sana, na wapo ambao wanasema Tanasha bila Mondi inawezekana usiende kwenye mambo yako, lakini tumeona amekuwa anaenda, miziki yake inatembea, alikuwa anatua kibao pale katikati na jana wapi, imekuwa inatembea, japokuwa ukitizama ni kweli kama ngoma yake ya Gere ambayo alifanya na Diamond ilienda kuliko ngoma zake zote. So hii pia huwa inafanya watu wanamkumbuka Diamond Platnumz. Kuna maneno mengi yameandikwa chini ya hii picha kali ya siku, mimi naiita, ambayo imepostiwa na yeye mwenyewe Donna Tanasha kupitia ukurasa wake. Ukimcheki na ukimtizama anazidi kuwa mzuri kila siku, kiukweli anapendeza, amewaka sana. Na nafikiri yeye pia hakutegemea kama ataona eti kuna watu wanamtaja Diamond Platnumz kwenye hii picha yake, lakini imekuwa ngumu mshikaji wetu kusahaulika kabisa. Na unafahamu pia Platnumz mpaka sasa hivi ametuthibitia Shia yuko single, so inawezekana wakayamaliza alafu maisha yaendelee, kwa sababu kiukweli mtoto ni mzuri. Kuna washikaji zangu kwenye komenti zenu hapo chini nimeona mnajiuliza kwamba hivi mshikaji wetu aliweza vipi kumwacha mtoto mkali kama huyu? Bwana, so kumekuwa na vitu vingi sana watu wanajiuliza, lakini mfahamu pia kuna time wewe unapojiuliza cha nini, wapo watu wanajiuliza watakipata lini, na ile time wanajiuliza watakipata lini, kuna mwingine anajiuliza ama anasema sasa hiki cha nini, kwa sababu kashakizoea tu. Nimeona watu wengi wanamsifia sana kwenye hii picha. Shout out kibao kwenu nyinyi wote ambao mmekubali na mnamkubali Tanasha Donna, ameandika maneno mazuri, lakini kuna washikaji ambao mnamkandia Platnumz ama mnamfokea kwamba da mshikaji amepoteza bahati, kigoli na nini. Lakini mpo pia ambao mnadai kwamba Platnumz hii akiona atadata. Yani in short ni kwamba imekuwa ngumu watu kukubali kwamba Tanasha Donna anaweza kufanya kitu ambacho hakina mahusiano kabisa na Chibu Dangote kutokea plus 255 Tanzania. So hii inamkata kidogo bibie Tanasha Donna, lakini yeye ameposti picha yake, ameandika maneno mazuri ya kwake akisifia picha yake na muonekano wake mzuri ambao amekuwa nao siku sasa hivi. Tangu bibie amezaa sasa hivi anazidi kuwa mtu bwana. So tusishangae wala tusije kuwa na ajabu kama itatokea wamerudiana, japokuwa amekuwa mgumu pia kutuwekea wazi mahusiano yake ya sasa hivi. Najua unatamani kufahamu ana date na nani sasa hivi.
Endelea kuwa karibu na Gossip Unlock, utafahamu mengi kinomanoma kutokea 255, 254 Kenya, lakini pia na Tanzania, kwa sababu sisi Gossip Unlock tutahakikisha kabisa unafahamu chochote ambacho kinaendelea kutoka kwa ndugu zetu Kenya kama Kenya. Kutokea Tanzania, Gossip Unlock, mimi naitwa Samba. Kesho ndio ile siku pia, so make sure mwanangu, you never give up.